Tiririring, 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 tirirara. Kwa jina lako karimu, mikono tumeinua, ndiwe Mola wa kudumu, wa haki kuabudiwa. Tutimizie yatimu ya kwetu makusudiwa, tutimizie yatimu ya kwetu makusudiwa. Ihuishe alyatimu, izidi kusaidia wajane na mayatima na wagonjwa vitandani, kwao Al-Yatim daima huwa ikiwathamini, moyo wao wa huruma awahifadhi manani. Rabbi Mola warahamu ndugu zetu wenye kutoa, nyoyo wape tabasamu, wazidi kukundukiwa na maisha yalotamu, mema ya kufanikiwa, na maisha yalotamu, mema ya kufanikiwa. Ihuishe alyatimu, izidi kusaidia wajane na mayatima na wagonjwa vitandani, kwao Al-Yatim daima huwa ikiwathamini, moyo wao wa huruma awahifadhi manani. Watatulie magumu, uyanyoshe yawe sawa, afia zilotimamu ya Ilahi wape kuwa, imani zao zidumu, wazidi kuongokewa, imani zao zidumu, wazidi kuongokewa. Ihuishe alyatimu, izidi kusaidia wajane na mayatima na wagonjwa vitandani, kwao Al-Yatim daima huwa ikiwathamini, moyo wao wa huruma awahifadhi manani. Tiririring, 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 tirirara. Tamati tukikhatimu kuziomba zetu dua ya siratul mustaqimu aipite sawa sawa. Shekhe letu na mwalimu Obo mpe amurua, shekhe letu na mwalimu Obo mpe ya murua, ihuishe alyatimu, izidi kusaidia wajane na mayatima na wagonjwa vitandani, kwao Al-Yatim daima huwa ikiwathamini, moyo wao wa huruma awahifadhi manani.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salam.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa baad. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala Na kumtakia rehma kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu ni katika imani, ikiwa tuko sehemu ya Kisauni Mtopanga, katika jengo ambalo kwamba si mara ya kwanza sisi kufika, jengo ambalo kwamba linaendelea kwa ujenzi, jengo ambalo kwamba la walenga sana wale ambao kwamba wenye kusilimu kuingia katika dini ya Uislamu. Wingi watu husilimu, baada ya kusilimu utasikia kuna watu wameritadi, wametoka katika Uislamu. Hili likichunguzwa kwa kina ni kwamba watu hawapati misingi ya kielimu ya dini ya Kiislamu, huwa kwao hata kuingia katika Uislamu huwa hawana elimu ya Uislamu, basi huona mambo ni sawa sawa, wakarudi kule walikotoka. Kwa ajili hiyo, ndugu zetu waliosimama kwa jambo la kheri, kikundi cha Judai, ambao kwamba lengo lao ni kusimama kwenye kuonesha watu dini ya haki, dini ya Uislamu, kwa wao kufanya madibeti na mashindano sehemu tofauti tofauti. Watu wamesilimu wingi kupitia juhudi zao na taufiki Allah tabaraka wa taala. Vile vile wakaona ya kwamba kwa nini baada ya watu kusilimu watu wasisomeshwe dini? Wakaenda mbio kwa umaskini wao, kwa udhaifu wao, wakaanza kujenga sehemu hii ambayo kwamba mnaiona hapa nyuma. Mtu kajitolea kiwanja fisabilillah, akasema chukueni kiwanja jengeni hapa, na wao wakawa wanaenda kila mahali kuomba misikitini, kuomba kwa watu ili lengo hili litimie. Kwa lugha nyingine naweza nikasema jengo hili si lao, wala jambo hili si lao. Jengo la Waislamu na jambo hili ni la Waislamu. Kwa kuwa ni la Waislamu, ina maana la tuhusu sote. Kwa ajili hiyo tuungeni mkono. Leo mimi nimekuja kufikisha gari mbili za kokoto. Gari imekuja trip ya kwanza, tumemwaga kokoto pale sehemu ya kule. Mara ya pili gari imerudi tena imemwaga kokoto sehemu hii ya hapa. Kwa hivyo mara mbili leo gari imekuja kwa kuleta kokoto ambapo kwamba itasaidia kwenye ujenzi. Na maana kama hii yatoka Canada, kwa yule alionitumia kunambia mwenyewe anaitwa Tariq, kwamba hii amana yatoka kwa Tariq, ndugu yetu Tariq, na yule alionitumia amana hii kwa kusema kwamba ni amana ya Tariq. Mwenyezi Mungu awajaze kila la kheri, Mwenyezi Mungu awabariki, Mwenyezi Mungu awekee katika mizani hasanati zao siku ya Kiyama. Kiuhakika mulilolifanya ni sadakatun jaria, hata mukifa kwa mujibu wa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, thawabu mutazipata. Ombi langu Waislamu kwenu nyinyi, tuzidi kusimama na wao. Kauli mbiu ya Al-Yatim ni ile ile, leo tupo, kesho hatupo. Na chenye kutusaidia sisi si mali yetu yaliyoko kwenye akaunti zetu, ni mali zetu tutakazozitanguliza kwa Mola wetu kwa ajili ya thawabu ambazo kwamba tunazitarajia kutoka kwake hapa duniani na kesho akhera. Hapa namkaribisha Sheikh Omar aweze kuzungumza mawili matatu. Fale tafadhal mashkuran maajura.
Tayeb, shukran sana alakh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wa bihi nasta'in ala umuri dunya wa din wa ba'd. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwanzo kabisa tunamshukuru Allah kwa kutupa neema ya afya, na pia tunamshukuru Allah kwa kutuwezesha kuanzisha harakati kama hizi ambazo ndugu zetu wametutembelea katika sehemu hii ya Mtopanga Kisauni. Na shukrani pia lazima tuziregeshe kwa ndugu zetu ambao wamesimama na sisi kutoka Canada. Kama nilivyosikia jina kwamba aliyetoa amana hii ni Tariq. Allah amwekee katika hasanati zake. Mimi ni chairman wa Judai Da'wa Group ambao ni jumuiya ya dawa ya Uislamu, na ni harakati za kidawa kama alivyoelezea Sheikh kwamba tunaenda kwa munakasha kujadiliana wasiokuwa Waislamu, na alhamdulillah natija iliyopatikana ni kubwa. Wameslimu wasiopungua 150 katika eneo letu la Mombasa, na hawa ni watu ambao wengine ni wadogo, wengine ni wakubwa. Wakubwa ni watu na shughuli zao, wanahitajika hata kama ni 1 hour aweze kuisoma dini yake, lakini kama hakuna sehemu kama hizo inakuwa ni mtihani. Lakini jengo hili ni kwa ajili ya kwamba kila ambaye ameslimu ajipangie time yake anaweza kuja kuisoma dini ya Allah. Na tumeng'ang'ana kuanzia mwanzo mpaka sasa, alhamdulillah tunashukuru wote ambao wamesimama na sisi kidogo kidogo mpaka tumefikia hapo ambapo mjengo mnauona. Kitu ambacho tunakimbilia kwa muda huu wa sasa zaidi ilikuwa tunahitajia kokoto. Alhamdulillah kokoto ambayo ndugu yetu ametuletea inatosha kufinikia ile sehemu. Kitu ambacho sasa tunahitajia zaidi ni chuma. Chuma ndugu zangu, kila kukicha inazidi kupanda, na Chuma ambazo tunahitajia ni nyingi. Inshallah quotation tuko nayo, tutamkabidhi Sheikh. Kama pengine itakuwa kuna mtu anaweza kuchangia katika hizo chuma, basi inshallah ajue atachukua size gani, lakini ndio tunahitajia zaidi ili tufinike wale wenzetu waanze kupata elimu yao. Hii chuma kishapatikana, kinachofuata kwa ni mchanga, sababu sasa ni wakati wa mvua, tuwezi tukamwaga mchanga. Kwa hivyo kokoto tushapata, lakini chuma, ndugu zangu Waislamu, tunahitajia kwa wingi. Shukrani sana, Allah wabariki wote ambao wamesimama na sisi na wale ambao hawakuweza kutoa chochote lakini wameiona fikra kama hii kwao, wanatuombea dua. Pia tunaombea Allah awawezeshe kuzidi kutuombea dua na pia watakachokipata waweze kuchangia pamoja nasi. Jazakumullahu khair kwa niaba ya Jumuiya ya Dawa ya Uislamu na ndugu zangu, Sheikh wangu Al-Akh Sheikh Muhammad Obo, pia namuomba Allah muhifadhi na amzidishie moyo wa kufanya harakati kama hizi. Na waomba wale ambao wanamjua zaidi Sheikh Obo wawe na thika na yeye, kujua kwamba harakati ambayo anaifanya iko wazi na anafanya ni kwa ajili ya Allah. Tusimame na yeye inshallah, tuweze kusaidia wale ambao wanastahiki kusaidiwa. Kazi ni yetu soteni, moja kwa moja tushikane mkono biidhnillahi alkarim mpaka peponi. Jazakumullahu khair.